Hakuna kilichosimama. Sasa kiwewe kinaanza kutokea, kiwewe cha wasakatonge, kiwewe cha wapigania, cha wagombania madaraka, kiwewe waliowaaminisha Watanzania mwanamke Daktari Samia Suluhu Hassan hawezi kutekeleza miradi ametekeleza, kiwewe cha wale wanaoangalia 2025 fever kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan kwa aliyoyafanya kwa Watanzania anayo sifa ya kuendelea kuwa rais. Kiwewe kimeanza kuwapata ndani ya chama na nje ya chama. Ukiwauliza shida ni nini? Upinzani wamekimbia kwenye katiba mpya. Oh, katiba mpya, unajua tunataka katiba mpya, tunataka katiba mpya, tunataka si unajua ukiwenza ukiwa na wake wawili hivi, yani huyu akifanya hivi na huyu unatakiwa ufanyie hivi, ukifanya.
Huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, Peter Bega, ambaye ameibuka na kuwavaa baadhi ya wanasiasa ndani ya CCM pamoja na viongozi wa vyama vya upinzani wanaoeneza propaganda za kubeba uwajibikaji wa serikali chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, wakilenga kumuharibia taswira njema kwa wananchi kwa lengo la kujiandaa kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao mwaka 2025.
Muongeze kama mikono yangu, mpe mitano tena.
Mwenyekiti Bega ametoa kauli hiyo katika kongamano la shirikisho la walimu wa kada Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Nyamagana lililofanyika jijini Mwanza Juni 9 mwaka 2024. Na
Kwanza nilikuwa siwezi kufunga, nikamkuta mchungaji mmoja akaniambia maombi bila funga hayaendi.
hii ni sehemu ya hotuba yake ambayo imevuta hisia za wengi.
Sasa nataka niwaeleze ya kwamba sisi kama vijana na nyinyi pamoja na nyinyi, mimi pamoja na nyinyi shirikisho, tusimame kidete kumpambania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hao wengine wanaotaka madaraka ya urais hawajawahi kutuongoza. Tumeshacheza ngoma ya mama, tumeielewa, miradi imetekelezwa, uzalendo umeimarika, kazi zinakwenda na sisi tunafanya kazi kwenye amani. Huyo mwingine anayetaka urais ndani ya chama ni nani? Huyo mwingine anayetaka urais nje ya chama ni nani? Tumuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu anatosha na anazo sifa za kuendelea kuwa rais wa nchi yetu. Mimi kama mwakilishi wa mwenyekiti taifa, sijasimama mwenyewe hapa. Wenyeviti wote wa CCM wilaya Tanzania nzima tumekubaliana, na sisi ndio tunakwenda kupitisha jina la mgombea urais kwa tiketi ya CCM taifa. Tuna jina moja mpaka sasa la Daktari Samia Suluhu Hassan. Wengine wote ndani ya chama subirini 2030 na kuendelea, 25 ni ya Samia. Na yeyote atakayetaka kuvuruga utaratibu wa chama hatutamfumbia macho, tutalala naye ulalo ulalo mpaka kitaeleweka. Na wanaanza kugawa taifa hili kwa kusema kuna Zanzibar, kuna Tanganyika. Katiba hii ni ya Jamhuri ya Muungano, hatuna katiba ya Tanganyika wala Zanzibar. Kwa hiyo tunasema wakome kama walivyokoma kunyonya ziwa la mama zao, wakae kimya. Daktari Samia Suluhu Hassan afanye kazi yake. Na kuna kapuzi kamoja hivi kana tunatukana tu mitandaoni hivi, unaingia unamchafua rais, unaichafua serikali, alafu sisi ndio tunaowaunga mkono kwa kusoma, kulike, kucomment. Ningekuwa mimi ndio mkuu wa idara wa TEHAMA Tanzania, hiyo Twitter, Instagram msingeiona Tanzania. Wewe familia yako inaishi Ulaya, unakaa kule unalipwa mshahara na Ulaya, unapewa kazi ya kumtukana kiongozi wa nchi, unapewa kazi ya kumtukana Tanzania, alafu sisi tunashabikia. Unakuta mle kuna like zaidi ya ngapi? Shida ni nini? Unaangalia ni rais pia. Kwa hiyo daktari anatukana na Samia kwa sababu ni rais. Akishaondoka kwenye rais, wanahamia kwa mtu mwingine atakayekuwa rais. Hatuwezi kuendelea kufanya haya kwa viongozi wetu kuendelea kuzihakiwa kwa watu wanaolipwa na watu wao Ulaya. Leo kina Tundu Lissu watukana, anasema Singida hakuna maendeleo. Nikasema huyu mtu ni mwongozozo kweli kweli. Ametoka Ulaya, familia yake yuko Ulaya, chama chake kinapewa ufadhili na watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja.
Na nina mashaka kama ningekuwa daktari tungempima yule bwana. Inawezekana na yeye sio. Huwezi ukapinga mambo yanayofanywa na serikali alafu ukasapoti mambo ya kusema kwamba wanaume kwa wanaume tuoane, wanawake kwa wanawake tuoane. Upuuzi huu hauwezi kuendelea kutokea katika nchi yetu na tukauvumilia.
Peter Bega ameeleza suala la utimilifu wa miradi ya kimkakati iliyoachwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Sasa wanakuja washamba fulani ndani ya chama na washamba fulani nje ya chama, sababu ushamba una mambo mengi. Unaweza ukawa mwana CCM mshamba au ukawa mpinzani mshamba, kwamba yote yaliyoanzishwa na Daktari Magufuli yametekelezwa kwa viwango vikubwa. Na ndio maana umeona hapa miradi imeelezwa na mwenyekiti wa shirikisho mkoa, lakini mama Makilagi amejaribu kuwapitisha pia na yeye atawapitisha kwamba miradi mingine imekutwa ina 20% ikiwa ni soko. Ukienda pale stendi Nyegezi kuna kipindi wanataka kujenga wakasimamisha, mpaka tunaanza bado hapajaanza ujenzi pale. Standard gauge ilikuwa imeanza kujengwa kuanzia Dar es Salaam mpaka Dodoma Makutupora. Bwawa la Mwalimu Nyerere ilikuwa 16% sijui karibia 20. Ukija ujenzi wa meli ulikuwa 27%. Leo hii ndugu zanguni, tunapokaa hapa mbele na kusema, na kipindi hicho alianza kufitini kwamba Magufuli amefariki, sasa miradi yote ya kimkakati imefanyaje? Imekufa. Dr. Samia akasema hapana, na kazi ifanyeje ndugu zanguni? Iendelee. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunayo heshima kuwaeleza umeme tunaotumia sasa unatokana na bwawa la Mwalimu Nyerere, ndoto za John Pombe Magufuli, ndoto za baba wa taifa na ndoto za Samia Suluhu Hassan kuhakikisha bwawa lile linakamilika na limekamilika. Meli imeona imeshaingia ziwani na imetestiwa mitambo. Sasa hivi jambo lilobaki ni kuweka vitanda, kufunga AC, feni, kutengeneza sehemu ya vinywaji, kunyonyesha mama na mtoto ili mambo yafanyeje? Yaanze. Standard gauge Makutupora imekamilika kutoka Isaka kuja Mwanza. Mnaopita njia hii ya Mkuyuni kwenda Nyegezi, hamuoni daraja treni itapita juu jamani. Mambo mengine mpaka msimuliwe. Bimwe basukuma idaraja lya Higolia etereni kolo itahena ho. Kwa hiyo inajengwa. Kwani kipindi Daktari Magufuli anafariki ile daraja lilikuwa ishaanza kujengwa? Lakini Daktari Samia anasema na kazi ifanyeje? Iendelee.
Kutokana na hoja hizo, walimu makada wa CCM wilaya ya Nyamagana wameahidi kumuunga mkono wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika mbio za urais mwaka 2025.
Lakini mama alipoingia tu mwezi ule, alipoingia mwezi wa tatu, mwezi wa sita, daraja pyo yakarudi yote, akapandisha akapandisha. Sasa tuna sababu gani ya kutokuhakikisha ameshinda kwa kura nyingi? Tunajua Mheshimiwa DC ushindi anashinda, lakini tunataka avunje rekodi ya marais wote waliopigiwa kura Tanzania. Mambo mengi ameyafanya. Ukienda pale Busisi, ile bandari, ile daraja, wakati Mheshimiwa marehemu hayati anafariki ilikuwa 20%. Lakini mimi naamini mwaka kesho tutapita juu ya daraja kwa mguu. Ukienda pale ukaangalie, mwaka kesho tunapita pale juu kwa mguu. Nani kama mama?
Tunapongeza chama na serikali kwa kutoa mafunzo endelevu kwa walimu kazini. Programu za mafunzo ya mara kwa mara kama MEWAKA zimeandaliwa ili kuwawezesha walimu kuongeza ujuzi na maarifa yao. Hii imechangia kuimarisha ubora wa ufundishaji na hatimaye kuinua viwango vya ufaulu kwa wanafunzi katika wilaya yetu ya Nyamagana na mkoa wa Mwanza kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, tunapongeza uanzishwaji wa mifumo ya kidijitali na vifaa kazi kwa walimu vishikwambi. Kuanzishwa kwa mfumo wa kidijitali katika halmashauri zetu, mfumo wa utumishi wa ESS na PEPMIS umerahisisha uwasilishaji wa taarifa za utumishi na kujipatia huduma kidijitali na pia kumpunguzia mwalimu adha ya kwenda kupanga foleni halmashauri, lakini zaidi kufanya mambo yake kimtandao, mfano kupata mikopo online, kuwasilisha taarifa za kazi kwa mwajiri, lakini pia kwa kutumia online Maktaba tunaweza kupata vitabu vya Taasisi ya Elimu Tanzania TAI vinavyosaidia kufundisha na kujifunza kwa wanafunzi wetu.
Na walimu kayungilo tubasegense kayungilo na walimu kayungilo kabona geli chagijo sisi mwele na
Zaidi ya walimu 500 ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Nyamagana wameshiriki katika kongamano hilo ambalo pia linalenga kuwapa elimu ya stadi za maisha.
mimi ng'ara sisi